Tunaangalia leo gesi kwa mama mjamzito, gesi tumboni. Kwa nini mama mjamzito anakuwa na gesi tumboni mara kwa mara? Hii hutokana na muongezeko wa homoni, yani mabadiliko ya mwili ya homoni, hasa hii homoni ya progesterone. Progesterone na hormones ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito, lakini kwa upande mwingine inafanya mishipa au inafanya kuwa laini, yani kuwa na nafasi, utumbo hasa utumbo mpana kuwa na nafasi. Kwa hiyo unapokuwa katika digestion system, kunakuwa na nafasi ya kutosha ambayo hii inafanya mmeng'enyo wa chakula kuwa polepole zaidi na hivyo kusababisha bakteria ambao wana produce gas. Sasa kitu cha msingi wewe kufahamu, unapopata na gesi unatakiwa ufanye vitu vifuatavyo. Jitahidi au hakikisha unakula chakula kidogo kidogo, usile chakula kingi kwa mkupuo. Ni vyema ule mara nyingi nyingi, ila kidogo kidogo. Lakini basi unaweza ukanywa maji ya kutosha unapokula chakula tayari, hata kama kidogo, alafu kunywa maji ya kutosha. Lakini pili, epukana sana kula na vyakula vyenye maziwa, iwe mtindi, maziwa yenyewe, basi acha kabisa mpaka walau kipindi ukiona sasa kidogo afadhali, hauna tatizo hili limepita, basi unaweza ukatumia sasa vyakula hivyo vya maziwa. Na lingine pia, jitahidi wewe kufanya mazoezi hasa ya kutembea tembea ili kustimulate chakula au digestion system kuwa na speed. Aya, basi nikutakie kila la heri. Kama bado hauja subscribe, basi usisahau kusubscribe. Bye bye.